أعوذ بالله من الشaiطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حق حمده ونصلي ونسلم على نبينا Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, tukiwa tunaendelea na silsila ya halakati zetu au vipindi vyetu vya mambo ya mabenki na uchumi. Kama tulivyoanza katika halaka ya kwanza tulizungumzia kuhusu pesa, tunaendelea pale tulipofika. Kipindi cha kwanza tulielezea kuhusu pesa au fedha kilugha na kisheria, na sasa hivi hichi kipindi cha pili tutazungumzia kuhusu kuanza kwa pesa na kazi zake. Bila shaka tunafahamu sote kwamba baada ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kumshusha Adam alayhi salam katika ardhi hii na akaanza kuishi na kuzaa na wakapatikana watu walio wingi, baada ya kuenea kwa watu katika jamii yao ambayo ilikuwa si watu wengi, tabaan kulikuwa kunahitajika kupatikane kubadilishana, yani lazima, hicho ni kitu cha lazima, ilikuwa kwamba lazima kuwe kuna kubadilishana ili maisha yaweze kuwa sawa, kwa sababu anawezekana mmoja akawa ana maembe lakini hana chumvi na yeye anataka chumvi, au mmoja ana mchele lakini hana mtama na yeye anataka mtama. Njia gani tuweze kubadilishana ya kisheria? Kwa hiyo kabla ya kujitokeza mambo ya pesa haya, ikiwa za dhahabu, ikiwa za makaratasi, na wakaanza watu kubadilishana bidhaa. Kwa hiyo kwa wakati ule tunaweza kusema kwamba hizo ndio zilikuwa pesa zao. Walikuwa wanabadilishana vipi? Kuna kitu kinaitwa muqayadha. Walikuwa wakibadilishana kwa kupitia muqayadha. Muqayadha ni njia ya kubadilishana bidhaa kwa bidhaa, ambayo ndio njia, ndio pesa ya kwanza iliyokuwa inatumiwa katika kuuza na kununua. Yaani wewe una muhogo lakini unataka unga wa sembe. Kwa hiyo unampa muhogo yule mwenzako na yeye anakupa unga wa sembe kiasi fulani ili kuweza kukidhi haja yako. Hivi ndivyo ilivyokuwa watu wanabadilishana au wanauziana. Kwa hiyo tunasema hii ni walichukua kama ni pesa kwa hatua ya kwanza. Lakini katika kubadilishana huku kulikuwa kuna bidhaa maalum ambazo zilifanywa kama ni pesa, yani ni vitu ambavyo watu wanaweza kubadilishana, hasa zile bidhaa za lazima, hasa zile bidhaa za lazima. Lakini kutokana na ugumu wa kubadilishana kwa bidhaa kwa vitu, unaona, na hii muqayadha mpaka leo upo katika baadhi ya maeneo kwa baadhi ya vitu vile vile. Mfano hata inatokezea baina ya nchi na nchi. Mfano tuseme kama Tanzania inataka ipewe ardhi katika ardhi ya Kenya, basi Mkenya anamwambia sawa, mimi nitakupa kipande hichi, lakini nipe kipande kilichopo sehemu fulani cha ardhi. Unaona, kwa hiyo ile nidhamu ya muqayadha ipo, lakini haina nguvu. Ipo lakini haina nguvu. Na pia inaweza ikatokezea baina ya atraf, watu ambao wanajuana na wanafahamiana, Anaweza kaambia, bwana, una kitabu fulani nataka unipe mimi, nitakupa kitabu chengine kinaitwa kitabu fulani. Kwa hiyo tayari nidhamu ya muqayadha inatokezea katika hali kama hiyo, na mpaka leo ipo, ila isipokuwa haina nguvu kama vile ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo watu walikuwa wakitumia nidhamu ya muqayadha, ila kutokana na ugumu wake, unaona wa ahyanan qad yakun as-sila mawjuda wa ahyana takun sila ma mawjuda. Inawezekana ikawa mimi kitu ninachokitaka mtu anacho na anachokitaka yeye mimi ninacho, inawezekana ikawa sina na yeye anacho, unaona. Kwa hiyo watu wakaona kuna uzito fulani kuhusu swala la kuuziana kwa njia hiyo, wakabadilisha nidhamu, wakatafuta nidhamu nyingine, na hasa baada ya zile shida kuwa nyingi, unaona, baada ya zile shida kuwa nyingi na kudhihiri kwa mambo ya kumilikishana. Kwa maana hiyo watu wakatafuta njia nyingine ya kubadilishana. Njia nyingine ya kubadilishana ni ipi? Inasemwa kwamba mwaka 268 hadi 269